Ni warsha ya siku moja kwa waheshimiwa mawaziri kujadili juu ya uratibu wa sekta ya uchumi wa buluu kwa lengo la kupata uelewa kuhusu utekelezaji wa muundo wa sera ya uchumi wa buluu na kuchangia mifumo ya usimamizi katika utekelezaji wa sera hiyo. Tuko ndani ya ukumbi wa Marijani, Pwani Mchangani, mkoa wa Kaskazini Unguja.
Wizara hii changa imefanya mambo mengi katika kipindi kifupi, naomba niyataje mafupi au machache hayafuatayo. Kwanza, kuunda sera na mipango mkakati ya uchumi wa bluu. Pili, kuunda sera mpango mkakati wa uvuvi wa Zanzibar. Tatu, kutayarisha mpango mkakati wa Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi. Nne, kuandaa mpango mkuu wa maendeleo ya uvuvi Zanzibar. Tano, iwapo ipo katika hatua za mwisho kukamilisha sheria ya maendeleo ya uvuvi, sheria ya utafiti wa uvuvi na sheria ya uhifadhi wa mazao ya baharini. Imeweza kuvutia wafadhili wengi katika maendeleo ya uchumi wa bluu. Kazi hiyo kubwa sana imefanywa ndani ya kipindi kifupi, lazima tuwapongeze kwa kasi zote. Ukweli ni kwamba nchi yetu imezungukwa na bahari, hivyo ni muhimu kutekeleza mipango niliyoitaja kupitia dhana ya uchumi wa bluu. Kwa kufanya hivyo, Wazanzibari wengi watafaidika na uchumi wa bluu, na tumeanza kwa kasi kubwa kujenga uwezo wa jamii kwa kutoa taaluma na kuwapatia wavuvi vyombo vya kisasa na mitaji kwa ajili ya kukuza na kuimarisha kazi zao. Waheshimiwa mawaziri, mwisho kabisa napenda kuwakumbusha kwamba usimamizi wa uvuvi na ufugaji wa mazao ya baharini ni sehemu tu ya uchumi wa bluu. Hivyo basi, muundo wa sera mpya ni busara ukaonyesha kwa ujumla wake usimamizi wa maeneo mengine ya uchumi wa bluu ikiwemo utalii endelevu, usafiri na usafirishaji wa mazao ya baharini, nishati, usimamizi wa mafuta na gesi asilia, pamoja na kuzingatia kwa karibu sana suala la ushiriki wa sekta binafsi katika uchumi wa bluu. Mwisho kabisa, napenda kwa maneno hayo mafupi, kwa heshima naomba kutamka kwamba semina kuhusu utekelezaji wa muundo wa sera ya uchumi wa bluu na uvuvi kwa waheshimiwa mawaziri wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na wadau wengine nimeifungua rasmi. Asanteni sana.
Na katika hiki kikao bado yamejitokeza maswali mengi. Lengo lilikuwa kuja na jinsi gani uratibu mzima utafanyika katika ngazi ya wizara, wakihakikisha pia wizara nyingine zikihusishwa. Lakini mawaziri wametoa mapendekezo mazuri sana. Moja, wamesema kwamba swala hili la uchumi wa bluu inatakiwa watendaji wa wizara zote na zile taasisi zote za muhimu wanakuwa na mpango kazi au mpango wa utekelezaji wa masuala yao. Katika ule mpango sasa wa kila wizara, itakuwa vizuri sasa waoanishe ile mipango yao na mipango iliyopangwa katika uchumi wa bluu. Kwa sababu wakisema wapange katika wizara tu ya uchumi wa bluu na wakati kule wengine wana mipango, kwa hiyo fedha zilizopangwa kwa zile wizara nyingine zinaweza pia kuja kusaidia kupunguza gharama kwenye uchumi wa bluu, kwa sababu tayari ipo kwenye mipango yao. Lakini la pili ambalo limetoa pendekezo leo ni kwamba kuweza kuhakikisha marine spatial planning, hii kazi ambayo tunaenda kufanya taratibu ya utumiaji wa rasilimali zetu za pwani na bahari, nani anahusika, afanyie wapi kazi hiyo. Kwa hiyo hili swala zima limeonekana kwamba ni la muhimu sana na ni nyeti sana, na uchumi wa bluu hautaweza kusonga mbele bila swala zima la marine spatial planning, matumizi bora ya mpangilio wa pwani na bahari, mazao yake au rasilimali zake zitumike vipi, na nani ni mdau namba moja na wadau wengine wote watakaohusika. Baada ya kikao hiki, kwa jinsi maamuzi yalivyotolewa leo, ni kwamba wizara husika itabidi iandae kikao kingine cha watendaji wakuu wa taasisi ambao sasa wao watatoa ni nini kazi zao zilizomo katika kila taasisi zinazoendeana na mambo ya uchumi wa bluu. Kwa mfano, watu wa utalii wataeleza vitu vyao, watu wa masuala ya oil and gas wataeleza kazi zao, watu wa elimu wataeleza kazi zao, kwa sababu ni wa muhimu sana pia Katika kutoa elimu hasa katika mwambao mwa bahari. Kwa hiyo hivi vyote vitafanyika, na ndo naona kwa mtazamo wa leo ndo litakuwa swala linalofuatia kwa sasa hivi. Uchumi wa bluu tunauishi, isipokuwa tunatakiwa sasa tuwe na mikakati na taratibu zitakazotuwezesha kuwa na uchumi endelevu na utakaoenda kwa kasi. Ndicho kinachotafutwa.
Ni mradi ambao flagship program hii ni ule mradi ambao utakwenda kutupa meli 8 za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, meli kubwa za uvuvi, uvuvi wa kiviwanda. Lakini pia kupitia Benki ya Dunia hivi sasa tayari tuna pledge au tuna project document, mradi ambao unakuja kuanza kutekelezwa ndani ya mwaka huu, possibly kuanzia Novemba approval itapatikana na ule utekelezaji utaanza mwaka ujao baada ya appraisal. Ajenda nzima ya uchumi wa buluu hapa Zanzibar ipo mingi, lakini hii ni ile ambayo sisi wenyewe huiita signature programs. Nichukue fursa hii pia kuishukuru taasisi ya World Wide Fund for Nature WWF, lakini pia kibinafsi kuwapongeza sana dada zetu Dr. Modesta Madad na Mrati na Madam Matrida Simfukwe kwa kuwa nasi leo na kuendelea kuiunga mkono Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hii ndio ile diplomacy ya uchumi ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa akitangazia sana.
Uchumi wa bluu ni miongoni mwa nyanja muhimu sana za kuangazia katika suala zima la uhifadhi wa manufaa ya rasilimali za bahari na ukanda wa pwani. Wakati nchi mbalimbali duniani zimenufaika kwa kiasi kikubwa sana kupitia uchumi wa bluu, hapa nchini kwetu Tanzania kote bara pamoja na visiwani bado jitihada zinahitajika sana ili kuinua kiwango cha manufaa yatokanayo na rasilimali za bahari na uvuvi. Mambo haya yote yanahitaji mpango makini na usimamizi katika utekelezaji wake. Hii ni pamoja na kuweka mipango, sera na sheria madhubuti kwa ajili ya usimamizi huo ili manufaa makubwa yapatikane katika sekta hii kwa ajili ya uchumi wa nchi yetu na pia sekta ya uchumi wa bluu. Eneo la uvuvi ambalo ndilo hasa limetukutanisha hapa leo ni eneo nyeti sana, kwa sababu eneo hili linagusa maisha ya kila siku ya wananchi walio wengi, hasa wale wanaoishi katika ukanda wa pwani, ambao kwa kiasi kikubwa sana wanategemea uvuvi na uvunaji wa rasilimali nyingine za bahari kwa ajili ya kujipatia chakula, lakini pia kwa ajili ya kujikimu na kipato. Ni muhimu katika kutoa uelewa wa pamoja wa uratibu wa sekta ya uchumi wa bluu na pia sera na sheria mbalimbali zinazohusu uchumi wa bluu. WWF imekuwa ikishirikiana na serikali kwa ukaribu zaidi ni katika ufadhili wa mchakato wa Tanzania kuridhia makubaliano ya kimataifa ya Port State Measures PSMA ili kupingana na kuzuia masuala mazima ya uvuvi haramu, illegal and reported and unregulated fishing, kwa kutumia bandari zetu na maeneo yanayotumika na wavuvi wadogo. Pia WWF imeshiriki kiasi kikubwa katika kuanzishwa kwa hifadhi ya Minai Bay, Mnazi Bay na Mafia. Hii yote ni katika kuhakikisha maliasili za pwani na bahari zinahifadhiwa ili kuwa na maisha na uchumi endelevu. Na hii ndio itafanya nchi yetu kuwa kinara cha uchumi wa bluu, kwani rasilimali za pwani zinazalishwa na kutumika kwa kuzingatia sheria na kanuni zetu kupitia taasisi mbalimbali. Lakini pia WWF imekuwa bega kwa bega pamoja na wizara husika na imeendelea kuunga mkono juhudi za serikali katika kuinua wajasiriamali wadogo wadogo, vijana, akina mama kupitia miradi mbalimbali inayotekelezwa katika maeneo ya pwani ili kukuza uchumi kwa kutumia vikundi vya wajasiriamali. Vikundi hivyo vimekuwa chachu kubwa ya maendeleo hasa ukanda wa pwani.
Ya Tanzania. WWF kwa kutambua umuhimu wa kuboresha na kujenga uwezo wa viongozi mbalimbali na jamii kwa ujumla, inaunga mkono sheria za kimataifa katika kuhakikisha viumbe adimu kama papapotwe, nguva, kasa vinahifadhiwa kwa ajili ya urithi wa vizazi vya sasa na vijavyo. WWF kwa kutambua umuhimu wa uchumi wa bluu inaandaa jukwaa la asasi za kiraia ikishirikiana na Shirika la Maendeleo ya Umoja wa Mataifa ambalo linatoa fursa kwa asasi za kiraia katika kuendeleza, kujifunza na kudumisha mashirikiano katika kuhakikisha uchumi wa bluu jumuishi unafanikiwa. Jukwaa hili litahusisha asasi zote za kiraia zinazopatikana katika ukanda wa pwani ya Tanzania.